Kinga ni bora kuliko tiba. Ikiwa wananchi wa Zanzibar hawatakuwa wazalendo wa kutoa taarifa kwa wageni wanaoingia katika maeneo yetu, basi janga hili la korona litapiga hodi majumbani mwetu. Kauli hiyo imetolewa na Naibu Waziri wa Afya Zanzibar Harusi Saidi Suleiman katika ofisi ya wizara hiyo Mnazi Mmoja, mkoa wa Mjini Magharibi, wakati akipokea msaada wa vifaa maalum kwa ajili ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona vilivyotolewa na Jumuiya ya Waongoza na Kuratibu Misafara ya Utalii Zanzibar ZATO.
Kama tutakosa mashirikiano kwa wananchi kuweza kuipokea taarifa hii ya uingiaji wa mgeni huyu korona ndani ya nchi yetu, basi hakikisheni wananchi, janga hili linakuja ndani ya vyumba vyetu, linakuja ndani ya majiko yetu, linakuja mpaka ndani ya vitanda vyetu ambavyo tunalala. Kwa hiyo tunawaomba sana wananchi, mufate kanuni za afya, mufate maelekezo ya serikali, mufate maelekezo ya viongozi mnayopewa jinsi ya kujikinga na maradhi haya.
Akizungumzia msaada huo, mwenyekiti wa ZATO Hassan Ali Mzee alikuwa na haya.
Sisi ZATO kama wadau wa utalii kwa kushirikiana na jumuiya wenzetu ya ZATI, Zanzibar Association of Tourism Investor, tumeamua kujikita kwenye hili swala. Ikumbukwe kwamba kumetengenezeka nadharia kama ni watalii ndio ambao wanaleta haya masuala, wakati kumbe jamani sio watalii ambao wanaleta haya masuala. Haya ni masuala ambayo tunatakiwa sisi wenyewe tujikinge, na sisi ndio maana tumeona ambao sisi tunaoratibu shughuli za utalii tuwe mfano wa kuonesha jinsi gani tunaweza kujikinga.
Nao wajumbe wa bodi ya ZATO na kamati ya kupambana na janga la COVID-19 Ali Amur na Khalifa Muhammad wametoa maoni yao kuhusiana na vifaa hivyo.
Sisi upande wetu tulisema tujikite katika masuala ya kusaidia kutoa vifaa ambavyo vitaweza kuzuia usambazaji wa haya maradhi, ikiwemo matangi ya kunawia maji, yakiwemo posters ambazo zitaweza kutoa elimu, na vile vile kwa sehemu ambazo nyingine zitakazowezekana tunaweza tukatoa flyers ambazo tunakusudia ziende katika majumba ili kuweza kutoa taaluma na watu waweze kufahamu hichi kitu.
Sisi watu wa utalii ni waathirika namba moja, kwamba kila kitu kimezuiwa, biashara hakuna, na tukasema kwamba ili kuweza kuruhusu watu kurudi tena watalii, basi ni lazima tuweze kujiandaa na kupunguza ukali wa ugonjwa huu. Kwa hiyo tulianzisha kamati, tukawataka wafanyabiashara wa utalii wachangie mfuko ili kuweza kufanya mambo yanayotakiwa.
Katika hafla hiyo, baadhi ya watu walipata nafasi ya kupimwa joto. Vifaa vilivyotolewa ni pamoja na matanki 10 na vikalio vyake, sabuni za kunawia mikono na mabango ya uhamasishaji wa elimu ya mapambano dhidi ya virusi vya korona. Mtazamaji wa Zinjibar TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.